Niungane mkono kabisa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa serikali haitakuwa tayari kutoa chakula na msaada wa mikoa ambayo inakumbwa na njaa. Na hii Mheshimiwa Rais mimi nampongeza sana na kwa kweli ndio kauli thabiti ya kuambia wananchi wetu. Na mimi nilikuwa mbunge wa kwanza kwenda kutangaza jimboni kwangu. Unajua wabunge wengi wanaogopa sana maneno ya namna hii kwamba anaweza kupoteza kura kwa wapiga kura wake. Lakini ukifanya siasa za kuwadanganya wananchi, ni dhambi mbaya sana. Ni vizuri wananchi ukawaambia ukweli ili wakajua wafanye nini. Sasa hivi hii kauli ya Mheshimiwa Rais imeleta mageuzi makubwa sana nchini. Wananchi sasa, wapo watu walikuwa wanacheza pulu asubuhi saa 2, wanacheza pulu alafu anategemea serikali imletee chakula baadaye. Sasa hivi wamekamata jembe, wameenda kulima, wana mazao makubwa. Kwa hiyo ni spirit nzuri sana ya viongozi kusimama na kuambia ukweli wananchi kwamba utakumbuka hata jana Mheshimiwa Rais alipokuwa anakula mapapai na wananchi wake, mwananchi mmoja akamwambia anaomba nauli. Sasa ilikuwa sio rahisi sana kwa mtu ambaye hujaumbwa hivyo kumpatia jawabu sahihi yule mwananchi. Alivyomjibu kwamba wewe kama una tatizo la nauli kafanya nini? Kalime. Chukua jembe nenda kalime. Akiwa na message kwamba yeye kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawezi wananchi wake kuwapatia nauli yote wenye shida ya nauli, haiwezekani. Kwa hiyo ukimpa yule nauli, alikuwa na fedha pale, alikuwa anaweza tu akasema hii hapa 10,000 chukua. Lakini anajua kitendo hicho yeye kama kiongozi atakuwa hajaonyesha mfano bora wa maelekezo kwa wananchi wake. Kwa hiyo akatoa maelekezo kwa wananchi hao. Kwa hiyo spirit ya kiongozi kama huyu tunajivunia sana kupata kiongozi shupavu kama John Pombe Magufuli, ambaye kwa kweli tunajifunza mambo mengi sana kutoka kwake, kutokana na msimamo wake na maamuzi yake ambayo ni mazuri sana, yanaleta elimu pia katika maisha.